Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, na tayari mgeni wetu ameshafika ndani ya studio. Huyu bwana amehangaishwa jamani, amehangaishwa na ni vizuri tumeweza kumpata angalau tuje tupige gumzo. Wanasema he's a terrorist. Mambo mengi yamekuwa yakijiri, lakini nafikiri kwa sababu yuko hapa itakuwa tunapiga naye gumzo angalau aweze kutuelezea zaidi na ni kipi ambacho kinaendelea. Tuweze kumkaribisha tu ndani ya studio zetu Patrick Osoi, na anasema kwamba come 2027, sijui kama ambition bado iko ama alidrop hii ambition ya kuwa kwenye ballot come 2027, lakini hiyo yote itakuwa tunazungumza naye tu hapa. Mheshimiwa Patrick Osoi, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Yeah, asante sana.
What is happening?
Mambo ni mengi, lakini nashukuru sana. Kwanza Mola ni mshukuru kwa sababu ya uhai. Na tena nataka nishukuru pia Wakenya ambao waliweza kuungana na sisi na kuweza kushirikiana na sisi katika hali ya upelelezaji, which is okay, na tunaweza sema ni sawa kwa sababu kukiwa na hisia fulani, tume ya polisi ama the police service ina haki ya kufanya upelelezi. Yeah, so kwangu unajua ni machache tu na hayo ndio naweza kusema. Na kwa hivyo naambia mtu yoyote ambaye ana taswishi ama na shida yoyote ni kujua that mambo iko sawa na mambo iko shwari. Shwari kabisa.
Mambo iko shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Mbona alikukamata?
Unajua hali moja nataka nisungumze kuwa manake pia mimi mtu kama mimi ambao nafuata sheria, ambao nafuata katiba, ni haki ya polisi kama kuna hisia zozote kuweza kuhojiwa ama kuweza kufanya udadisi ama ule upelelezi ambao wanafanya. Lakini shida iliyoko ni moja tu, namna ama barabara ambayo inatumika. Na shida si polisi wetu, shida ni watu fulani ambao wanapeana amri bila kufuata utaratibu. Yeah, lakini utaratibu wa mtu yoyote, Mkenya yoyote, ukiwa ama kukiwa na nia fulani ama mtu amevuja sheria, ni haki ya polisi na ni haki ya CIDs kufanya upelelezi. Kwa hivyo kwangu mimi ni pale nyumbani, nyumbani manake mimi nimekuwa katika uniform body, so mambo kama yale Niliona watu wanasema, "Oh, naona Patrick Osoi alishikwa, alifanyika nini?"
Umekuwa kwa KDF, right?
Kwangu nataka kusema kuwa nilijisalimisha. Wakati nilisikia natafutwa na CIDs, na mtu yoyote na Mkenya yoyote nataka kumsihi that wale polisi and especially wale ambao wanakuja kuweza tuseme kutafuta, usiende na ubaya. Ukisikia unatafutwa, jisalimishe tu, waambie mimi nasikia mnanitafuta. So, shida iliyoko ni moja, nimesema ni utaratibu. Manake kama mimi sikuweza kupigiwa simu na siweza pia kupewa makaratasi ama kuweza kuelezwa kuwa napaswa kuwa pale. So ambao ingekuwa kazi rahisi, manake mimi nikielezwa natafutwa, kama ni mkuu wa CID ama ni mkuu wa polisi ama ni mkuu fulani, mimi mwenyewe nitajipeleka pale. So yale yaliyoko ni kuwa that hakuna utata wowote, na ile kitu ambayo nataka kuhakikishia Wakenya na kuwaeleza ni kuwa ni haki ya polisi ama ni haki ya mtu yoyote kama kuna hisia fulani ambazo hazieleweki ziweze kufanywa ule udadisi. Shida pia ni kuwa kuna kuanga na ile mgawanyiko. Kuna wale ambao hawezi ni kama kuna wale ambao wako katika sheria na kuna wale ambao hawako kwenye sheria. So hivyo wajibu wangu ni kueleza pia polisi na CIDs na polisi ambao wako pale, mtu yoyote, Mkenya yoyote ambaye, because hakuna mtu ambaye ako above the law. Hata ingawaje rais ameweza kuweza kukingwa na article 143 kuwa hawezi kuwa criminalized katika our court of law. Manake hiyo ni kama pia ako above the law, nikiulizwa kwangu. Yeah, lakini pia ile haimfanyi pia asiwe katika lengo la kimataifa kama kuna sheria zozote amevunja kwa ile muungano wa Kenya wako katika hali za kimataifa. Kwa hivyo akivunja sheria ambayo imekeuka hali ya kimataifa, anapaswa kupelekwa mahali pale.
Wamekuwa accuse ndugu Patrick Osoi ya kwamba umeunda Kundi ambalo liko, walikuwa wanasema ni kundi ambalo liko kinyume cha sheria, au ni kundi haramu.
Sheria
Umeanzisha kundi ambalo linaitwa FBI.
Correct.
That is fighting brutality and impunity.
Eh.
So what is FBI exactly, ndugu Patrick Osoi? Manake naona hapa ndo tatizo lilianzia hapa.
Tatizo lilianza, sijui jina ndo lilikuwa ni mbaya ama shida ilikuwa ni hawaelewi, manake ile kitu iliyoko that kupigana na ukatili wa kisheria, ukatili katika biashara zetu, ukatili katika payslip za wale watu ambao wanafanya kazi, ukatili, yani ukatili ama brutality. It is not just brutality in injustices or brutality in impunity, but because this country, nikisema ukweli sali kabisa, ile kazi ama ile kitu imefanya tukakuwa mahali tulipo ni kuwa kumekuwa na ukatili wa mambo ya impunity sana. Kabisa.
So ndo mkaamua kuanzisha hichi kikundi.
Tukaamua tuweze kufanya hiki kikundi kwa sababu pia katiba inaturuhusu katika makala ama katika articles 37, wewe kama Mkenya una haki ya kutengeneza, kujihusisha na kikundi chochote wewe unafikiria kiko na maadili ama kiko na zile hali ambazo wewe mwenyewe unapaswa kuzifuata.
Na ulitafuta jina, ndugu Patrick Osoi, ukakosa kabisa mpaka ukapata jina la FBI.
Wacha kwanza nikuambie jambo moja. Tulikuwa mahali fulani, tulikuwa tumeketi chini, majenzi na meleni na watu wengine, and tuko pale tunatafuta jina, tukaona hii jina inakuja vizuri sana na kabisa kabisa swa ile jina FBI ukiangalia kabisa, fighting brutality impunity, fighting brutality and injustices, fighting brutality na wale mambo mengine, ndiyo mambo ambayo yamekita mizizi ambayo inafanya tuwe kuathirika kama Wakenya. Kwa hivyo sisi ili ni kundi huru na si kundi peke yake, manake nimeona pia serikali ijaribu kidogo kupeleka wale mabloggers kupigana na sisi, na sisi hatuna ubaya. Sisi wale tunapaswa tuambie Wakenya ili kundi si za watu peke yake ambao wako katika uniform, ni kundi ambalo ni huru la mtu yoyote ambaye ana feel kama kuna ukatili wowote, iwe ya kisheria, iwe ukatili katika investment, iwe katika ni ukatili katika mambo ya ukulima, iwe ni ukatili katika mambo ya payslips, ama ukatili katika mambo yoyote, hako huru kuungana na sisi tuweze kutengeneza Kenya ambao sisi wote tunaweza kukubalika.
Na kundi hili la FBI.
Na ile kundi letu la FBI.
Unajua, tatizo lingine liliopo ni kwamba baadhi ya watu ambao mmekuwa mkionekana na wao, ambao mmeunda hili kundi au mmekuwa pamoja kwenye hili kundi, wengi ni maafisa wa polisi ama ni watu ambao wamehudumu kama maafisa wa polisi. Cop Shakur amehudumu kama afisa, ni afisa wa polisi. Wewe mwenyewe pia umehudumu kwenye kikosi cha KDF.
Naam, kabisa.
Afande Hiram pia yeye pia ni mmoja wa watu ambao wako katika kikosi cha maafisa wa polisi. Wanasema ya kwamba sawa, ni FBI, lakini mbona ukusanye watu ambao wamekuwa kwenye kikosi alafu unakuja unawakusanya, alafu na kundi unaliita FBI kwa watu ambao wamehudumu kwenye kikosi, Patrick Osoi?
Naelewa sana, manake hiyo ni jambo la kawaida. Mkenya yoyote ama mtu yoyote atakuwa na hofu fulani. Hata pia katika National Security Agencies zetu pia lazima wawe na wasiwasi, manake hawa ni watu ambao wameweza kuwa katika vikosi ambazo tunasema discipline forces. Na haswa wacha niseme ile hoja ama ile kitu tulitaka ama tulitakia kufanya ilikuwa sisi ni mazungumzo, kuongelesha watu ambao sisi wenyewe watatuelewa, watu ambao wamekuwa katika uniform. Manake tuliona kuna upungufu ambapo kuna uhusiano wa mahusiano katika polisi na mahusiano na raia wa kawaida. Hii imekuwa ni pana sana, na tukajua siri kuwa siri ni kuwa adui si ule polisi na adui si ule raia wa kawaida. Tukajua siri ni kuwa kuna watu mahali wanapeana amri ambazo ni dhoofu, wanapeana amri kukuja kupiganisha hao wawili ndio uweze kuendelea kufanya ukatili katika sehemu zetu za government. So kwa hivyo lile kundi tulikuwa na mazungumzo, na kama kulikuwa na video fulani, sijui kama ipo, na kama ipo tutaituma tu, sio watu waelewe kuwa tulikuwa tunamaanisha nini. Hata bunduki zenyewe ambazo zilikuwa pale ilikuwa ni mazungumzo tukieleza Wakenya that hii bunduki haijaundwa kuumiza Mkenya ambaye hana hatia yoyote ama Mkenya yoyote ambaye hana hata silaha yoyote.
Hii bunduki imetengenezwa kuweza kukita ama kuweza kuchunga Mkenya kwa hali za hatari za nje ama za ndani, lakini si kuweza kukandamiza Wakenya ambao wako huru kabisa.
Are you planning to overthrow the government, ndugu Patrick Osoi?
Sasa mimi najua haya ni mambo ya siasa. Watu wamekuwa na siasa, hisia tofauti na sisi kabisa, na hata katika mazungumzo yangu kwa video fulani niliona ikisambaa katika mitandao, nilizungumza na nikasema sisi na mimi kama Patrick Osoi ambaye nakusudia kuwa rais wa sita wa Kenya, ninaheshimu katiba na ninaheshimu sheria na nikasema kuwa ingawaje kuna hisia mingi wa Kenya kusikia kuwa ni kama hii nchi yetu tumechoka, tunataka mambo yaende vile tunavyotakikana. Na jambo langu ni kusema kuwa sisi kama FBI, sisi si kundi haramu ama si kundi lolote ambazo linataka kukeuka na sheria ama kukeuka katiba letu. Actually sisi kazi yetu ni kuweza ku make sure that katiba imeweza kuchungwa na katiba pia ama sheria imeweza kuchungwa. Hiyo ndio kazi yetu kama Fighting Brutality and Impunity katika nchi yetu ya Kenya.
Patrick Osoi, That was not my question. Are you planning to overthrow the government?
Absolutely, wacha nikwambie that hatuwezi ama raia yoyote, iwe nilikuwa kwenye jeshi ama uwe katika polisi, hakuna raia yoyote ana nguvu ya kuweza ku overthrow the government. Ukisikia overthrowing of the government, itakuwa ni watu wenye wako katika serikali na wenye wako katika kazi ya uniform wako ndani. Lakini raia kwa ujumla, tuseme Wakenya leo waamue kesho, sisi tunataka nchi yetu ya Kenya, watakuwa wanafuata katiba letu, katiba yetu ambayo ni article 1 ambayo inawapa huru ya kufanya vyovyote wanavyotaka, wakitaka kuchukua serikali yao, wakitaka kufanya vile wanavyotaka na serikali. Kwa hivyo kikatiba raia yoyote hawezi keuka na hawezi fanya mipango ya kufanya coup as a civilian. It is not possible.
So hamna huo mpango wa
Huo mpango hatuna hata kidogo.
Mko na members wangapi kwenye hii FBI?
Sasa kabla hata nitoke hapa na kueleza Sali kuwa wewe mwenyewe utakuwa katika member ya FBI, Fighting Brutality and Impunity. Manake kama wewe uko katika hii ofisi, wewe huwezi sema mimi siwezi pingana na uhalifu ama siwezi pigana na mambo ukatili wa kama ni taxation, ukatili katika biashara, ukatili katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo Mkenya yoyote, mimi nikiangalia na nikiangazia vile hatukuwa tumejieleza ama tujaeleza kinagaubaga ambao tutaweza kukuja kueleza Wakenya that kila Mkenya anapaswa kukua member ama anapaswa kuwa katika kile kikundi. Manake kila Mkenya tumechoka na mambo ambao ni impunity in our leadership, impunity in bad governance, impunity in whereby hata mtu kama ni investor anakuja kulipishwa 37.7% ambao ni taxation. So unapata kuna ukatili mwingi sana na ule ndio ukatili ambapo tunapigana nao kabisa.
So 2027 umesema uko kwenye ballot, eh?
Mimi nilisema mwaka jana na tulikuwa na wewe na nashukuru Mungu, Wacha niseme hapa hapa Radio Maisha.
Hapa hapa tu.
Na napaswa kwanza, nataka nishukuru sana Radio Maisha.
Karibu sana.
Manake mmekuwa wakarimu kwangu na mmekuwa katika mstari wa kwanza. Wakati nimetoka korokoroni ama kule katika confinement, radio ya kwanza, social media ya kwanza ama katika hali yoyote imekuwa ni Radio Maisha. Na nilisema jana nikasema ingawaje hapa ndo nyumbani, sijui kama ni coincidence, lakini unapata nyinyi mnakuwa katika mstari mbele kuweza kunikaribisha mimi. Na nataka nishukuru KTN na Radio Maisha kwa ujumla kwa sababu ya kuweza
Karibu sana. Bora wasiwe wakawa na kungoja na Subaru hapo nje, Patrick.
Hawezi ningoja manake unajua niliona watu wakijaribu kunicheza kidogo wakiniambia, "Hey, ulisema katika interview fulani haiko nini that polisi yoyote akitumwa kuweza kuku arrest atafikiria mara mbili na sasa umeshashikwa." Na ndio maana naweka wazi that mimi nikisikia natafutwa na polisi, hakuna haja ya kunikujia na Subaru. Nipigie simu mimi Patrick Osoi, nitakuja mpaka ofisi kwenu. Kama ni pale DCI nitakuja, kama ni Vigilance nitakuja, kama ni State House mimi mwenyewe nitakuja. Sisi si waoga bwana.
Alright. Hatutishwi.
Hatutishwi. Kwanza kuna slogan moja nimeweka jana, nimesema sisi hatutishwi. Hatutishwingi.
Hatutishwingwi.
Actually ni advice kwangu katika serikali na wale watu ambao wako katika serikali waelewe kuwa manake wengi wajaweza kupitia Ile wajahitimu katika training ambazo sisi wenyewe tumepitia. Watu kama sisi ambao tumetrainiwa katika minajili tuseme ya security ama katika special forces kwa mfano, the more unatuweka katika environment ya fighting, the more you activate our mind. So kwa hivyo kama wana nia ya kupigana na sisi, wapumzike, watulie, wangoje ndebe ambayo itaamua. Na sisi wenyewe, na nitakuhakikishia Sali, nakwambia, Wakenya tumeamua, wanarika wameamua, Gen Z wameamua, millennial wameamua that hii nchi yetu ya Kenya, sisi wenyewe ndio tutaweza kukua katika ile mstari wa mbele wa kuongoza taifa la Kenya, na wasiongoje kuniita katika mazungumzo. I am not interested in any dialogue. I am not even interested as a person katika mazungumzo ya kusema chukua hiki ama kuja katika meza. Hiyo meza hatutaki. Tunataka tuingie jikoni kwenyewe, tuweze tukasafisha jiko letu, tukapike chakula ya kila moja ya Mkenya yoyote.
Ukisema hivyo, ndugu Patrick Osoi, wandani wa rais Dr. William Ruto, nazungumzia kina Oscar Sudi, juzi pia tumemsikia kinara wa chama cha ODM Raila Odinga akisema hizi kelele za sijui one term, one term, one term, tulieni, hakuna kitu kama one term. Ukisikiza wandani wa rais Dr. William Ruto, nazungumzia kina Oscar Sudi, kina Kipchumba Murkomen and the likes, watakwambia kwamba hakuna kitu kama cha one term. You think William Ruto ataachilia tu kiti just like that, ndugu Patrick Osoi?
Actually, Wacha niseme hivi. Nataka kuweza ku request. Nilikuwa niende kuandika ile OB ama kupiga mashtaka kwa sababu kuna watu wamezungumza hali mbovu ambayo imekeuka hata muungano yetu ya National NCIC. Na wale watu wako huru tu. Mtu kama mimi sijazungumza, sikuzungumza, nilionekana tu. Na kwanza kuonekana pia nilikuwa katika kwenye zile video nikizungumza yale mambo ambayo inatakikana kuleta ile cohesion kati ya mwananchi na sheria zetu ama askari wetu. Maanake ukiangalia pia katika article 238 provisions ya askari ama security organs, wanafanya kazi kwa sababu ya wananchi, sio hata wanasiasa. So ile kitu ambayo nitasema ni kuwa mazungumzo kama yale ambayo nimesikiza wabunge, mbunge wa Tiaty, Oscar Sudi, sema mzungumzo huyu Nelson Koech. Pia kuna watu na pia iko mama alizungumza akasema tutamuibia kura. Wale watu wako huru mpaka wa leo.
Women rep, yeah.
Tafadhali naomba serikali, kama serikali hipo, iweze watu kama wale kufunguliwa mashtaka, tuweze kujua namna gani mnapanga kuiba hizi kura. So yale ni mambo ya kawaida, na mtu akizungumza na mtu akiitwa katika udadisi ama katika ule upelelezi, tafadhali mtu yoyote anapaswa, ama mtu yoyote amekeuka sheria, ama mtu yoyote kuna hisia fulani ambayo amekeuka sheria, ni haki na polisi wetu nawaeleza na nawaomba tafadhali msiogope na msipewe amri ambazo ni dhoofu. Nimeweza kuzungumza kwa undani sana. Unlawful command, that unapewa sheria ama unapewa command kwa sababu ufanye kitu ambayo inakeuka sheria ama inakeuka katiba, yale usifanye. Lakini mambo yoyote ambayo iko katika within the law na iko katika constitution yetu, it is within your powers to do so. Na mtu yoyote, there is no one is above the law. Na nimesema tu ni rais peke yake ambayo katika provisions ya article 143 kwa ofisi tu anazungumziwa that hawezi kufikishwa pale mahakamani.
Patrick, na nafikiri umesikia haya. Nimesema kuna mambo mengi ambayo yamehusishwa na jina lako na ni vizuri uko hapa utaweza kuclear. Is it true that there's a government outside that is supporting you, but that is funding you? Actually, it's not supporting, that is funding you.
Wacha nicheke, manake nilisikia hayo mazungumzo.
Ulisikia mazungumzo.
Na katika hali yetu ambayo tunaweza kuandaa ya kufanya ile presser, manake ni vizuri tuweze kuweka mambo mengine wazi. Tusiwe watu wana wasiwasi ama wana zile hisia, huyu mtu wako vipi, ako namna gani? Manake pia nikiwa kule ndani niliona Marekani waliweza pia kutoa
Afadhali umeitaja wewe, sikutaka itoke kwangu.
Mimi unajua pale lazima nipate information vile kunavyoenda kule nje. Na ni kweli kuwa that mimi nimehusika katika ile nchi yetu ya Amerika kule. Kama na sijakuwa raia tu peke yake wa ama ule nasema kule kuwa katika residency ya US pale. Niliweza kuingia katika zile ukingo yao ya security. Kwa hivyo inamaanisha mimi si mtu wa kawaida. So ukinishika na kama huna ukweli wake, na kama ufuati ile sheria inatakikana, I'm a person sasa hivi ambapo naweza sema kuwa I'm internationally recognized. So kwa hivyo wakitoa hoja fulani, haimaanishi kuwa kuna mtu ambaye anatupea pesa kufanya kitu fulani. Na kwanza ninaomba kuwa kama kuna watu basi wanaweza kuwa na ile nia ya kutuweza kusupport either katika rasilimali, in their expertise, in their knowledge, in their experience, in kind, wote wako welcome kukuja katika kikundi chetu za Fighting Brutality and Impunity waweze kutusupport.
Kwa hivyo
Wacha hivyo wanasema tunasapotiwa. Watu sasa wajitokeze waseme sasa manake mlisema.
Na American government, is it true lakini, Patrick Osoi, kwamba the American government is supporting, is funding you?
Ningekuwa na raha sana kama ungekuweza kuwa wananifund mimi kama Patrick Osoi ama katika FBI. Manake unajua Marekani si nchi ya kawaida tu.
Yeah, very true.
Na kama watasema wataweza kunisupport kwa mfano, manake nimeweza kufanyia kazi. Kitu cha kwanza tutawaagiza ni kuwa wewe kama Amerika mnakuja kutusupport. Kitu cha kwanza nataka tuangazie mambo ya military power yetu. Tuangazie jambo la pili, kitu inaitwa satellite power. Na kitu cha tatu tukaweza sasa kufanya ushirikiano katika siasa na mambo ya uchumi. Kwa hivyo mimi nazungumza na kusema kuwa that if the US government, the way people wanna speculate, can come out kusema that we are supporting the candidature of Patrick Osoi, nitakuwa mtu ambaye nina raha sana, manake Wakenya watakuwa wameponea. Na nataka nisungumze kuwa Amerika ama nchi yetu Marekani pale ndio iko na Wakenya wengi sana ambao wameweza kufaidi hata nchi yetu ya Kenya. Ukiangalia pesa ambazo walituma kutoka Marekani kukuja nchi yetu ya Kenya, imekuza uchumi. Kwa hivyo mimi sioni ubaya kama Amerika inaweza sema leo that we want to support the candidature of this person because he's also served in our government in this capacity. Naweza kuwa na raha sana. Kwa hivyo watu wasikuwe na speculation. Hizo speculation mimi yangu ni Mola tu. Naomba iwe dua langu kuwa hiyo inji hiyo maombi isikike ndio tuweze kuwa na nguvu. Tukizungumza pale, tukienda pale nje, manake we are dealing, the fact is that we need to talk the truth that tuna deal na a very rogue government system ambayo ni katili kabisa. Na sisi hatuogopi kusema na hatuogopi chochote. Wakitutumia polisi iko sawa, manake ni mahali tumekuwa. Hata hakuna haja ya kutuma, wanatupigia simu, sisi tunakuwa mahali pale. Nataka kwanza nishukuru pia wale ambao walikuja walikuwa wametumwa pale Subaru kama 4 5 na tena pale wadadisi ambao tumekuwa nao pale wamefanya kazi kiuadilifu. Na hata wakati nilienda katika kwenye ile Subaru nikauliza, nasikia mnanitafuta, waliweza kustuka, manake wajaona jambo la kawaida. Ile si jambo la kawaida. Lakini mimi mwenyewe nikasema kwa sababu mimi nilikuwa katika ukingo wa discipline forces, hahitaji ujifiche. Kama unatafutwa, patikana. Usingoje kukakuwa na vituko mingi ambao haitoshi.
So ulipoenda pale walikuambia nini exactly? Now that umesema ulijisalimisha, walikuambia nini?
Mimi nilienda pale nilipopata pia, manake pia mimi nina intelligence yangu. Nikapata kujua natafutwa, lakini kwa sababu walikuwa wananitafuta, wananingoja mahali kuna gari fulani moja ilikuwa pale, wanajua hili gari ni la Mheshimiwa Patrick Osoi, kwa hivyo lazima akuwe hapa within, lakini wakanitafuta wanipata.
Ni ile yetu ile?
Ile ile sasa Kwanza ilikuwa ni ile ya white ile.
Ile yetu. Ile nyeusi. Oh.
Ile ya white ile. Sasa mimi napata habari ni kama kuna watu wanakungoja. Na maanake nilikuwa najua kunaweza kuwa na hisia kama zile. Mimi mwenyewe nikaenda pale, waningoji, wanangoja tu gari ligurume ama mtu yote aingie. Mimi nikaenda nikagonga gonga kwenye Subaru. Nikaambia jameni, nimesikia mmenitafuta siku mzima.
Ndio mimi huyu.
Mimi nimetoka shughuli kule mahali kunaitwa Utawala. Nilikuwa na shughuli moja mbili, lakini sasa kumeendaje ama nani amewatuma? Na wakanieleza kuwa wametumwa na mwenyewe picha ambao naona katika Standard hapa ambaye anaitwa Amin, ambao ni director Mohamed Amin ambao ni director wa DCI.
Mohamed Amin.
Nikamwambia shida iko wapi? Mmekuja usiku ama mmeningoja sana? Nikamwambia hamna shida, mnataka tutumie gari lenu ama mnataka nitumie gari la kawaida tuandamane kule? Wakaniambia si utumie gari lako. Nikamwambia hapana, hilo gari vile lilivyokuja pale litarudi tu, lakini mimi naweza tumia Subaru yenu tuandamane pale nisikize shida ni gani. Na kitu ambacho nataka kukashifu katika hii radio yetu ya Maisha ni kuwa that nilipofika pale, ule mtu ambaye alikuwa kwenye ofisi aliweza kupiga simu kupata amri kutoka kwa mtu fulani. Hilo ndo Tatwishi peke yake ambao niliona, lakini nilideal nalo katika ile ofisi na nikamwambia, wewe ukuwa askari unapaswa kujua sheria, unapaswa kujua the Police Act, the provisions za sheria. Kama Patrick Osoi amevunja sheria, hauhitaji kumpigia sali simu ndo uweze kujua makosa gani amefanya. Wewe mwenyewe una haki ya kusema Patrick Osoi umevunja sheria fulani fulani, na kwa sasa hivi tumefungua investigations kukuhusu wewe. Lakini mambo kama yale sikuyapata lakini yale tuliozungumza kama watu ambao wametika katika uniform, manake hii kazi ni kurekebishana. Manake kesho inahitaji yeye mwenyewe ajue vile anavyotakikana kufanya. Na tukazungumza pia that mambo ya OCS wa pale Central Police Station sasa ako katika korokoroni kwa sababu ya circumstantial kupatikana katika ile eneo la maafa ambayo ilipatikana ya ule Ojwang. So yale mambo yaliyoko ni kuwa that sisi na wale watu ambao mastahafu wako kule nje, watu kama sisi, hoja yetu ni kuweza kupiga msasa sheria, kupiga msasa katiba, kuangalia na kuangazia kama kazi ifanyiki vile inavyotakikana. Kazi yetu ni kuweza kuelekezana. Na mimi kama kawaida nasema mimi I'm not an opposition leader. Sisi tunajiita oversight leaders. Sisi kama FBI, fighting brutality and impunity. Kazi yetu ni kuangazia na kuangalia. Kwa hivyo tuko na majukumu ya kurekebisha serikali na pia kuwaelekeza jinsi wanavyopaswa kufanya kazi.
I hope hii FBI haitageuka ikue political party, Patrick Osoi.
Inaweza kuwa nzuri sana. Manake unajua sasa imekuwa ni jina kubwa sana. Fighting Brutality and Impunity, FBI imekuwa kubwa hata kuliko jina langu Patrick Osoi. Kwa hivyo ikiwa ndio chama itakuwa ni hoja nzuri sana. Kwa sababu gani? Mkenya yoyote, manake ili kundi si la kisiasa, hatutarget watu fulani katika siasa. Wewe ukiwa katika ODM, ukiwa katika UDA, ukiwa katika DAP, ukiwa katika chama chochote, UDA, ukiwa katika ile chama na usikie kuwa unagandamizwa kwa njia fulani, wewe ni kabisa sasa wewe ni one of our persons ambao unapaswa kuungana na sisi kuweza kuweka mikakati ambayo inaweza kuwa inaweza kuweza nini Mkenya yote.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo, ndugu Patrick, eh?
Naam.
Na umezungumza vizuri sana ya kwamba unaheshimu katiba.
Kabisa.
Inakaa ni contradiction, manake ukiangalia Cop Shakur, ukiangalia Afande Hiram, wakati ambapo mnakula kiapo kuhudumu, ni kwamba utalinda katiba ya nchi. Na kwa sababu tunajua disciplined forces ni watu ambao wanafaa kufuata katiba na wanafaa kufuata sheria. Hawa ni kana kwamba wameenda kinyume na maadili ya kazi. Na si kawaida, hatujazoea kuona maafisa wa polisi ambao wanazungumza kinyume na the employer. So hii ni katiba gani ambayo mnalinda, Mheshimiwa Patrick Osoi?
Wacha nisungumze.
Alright.
Na nisungumze kwa uwazi. Na nisungumzie askari yoyote mahali popote. Iwe ni askari ya jela, iwe ni askari ya AP, iwe ni askari ya GSU, iwe ni askari ya Kenya Police, awe ni askari wa traffic, iwe ni askari ya jeshi, iwe ni askari hata wa NYS. Wewe kwa sababu unafanya kazi kulingana na kitu inaitwa command. Kuna vitu mbili. Kuna lawful command na command ambayo ni ya haki. Mtu yoyote akikeuka sheria ambayo ni kinyume ama sheria ambayo ni dhoofu, si ati ameweza kukatili katiba ama sheria. Ukiangalia circumstances yale mambo yalifanyika, kwanza zingemshukuru sana kama wangeweza kumpea medal huyu Afande Hiram Kimanthi, kwa sababu aliweza kukuja kama askari, alitaka kuleta ile cohesion, na ndio maana labda tuliweza kupatana na yeye na kuweza kusema kuwa I think we are speaking the same language. There need to be a conversation and conversation between the Kenyan people who are the employees of our security agencies in Kenya. Waweze kuzungumza, tuweze kuulizana shida iko wapi. Manake hii mambo ya kuweza kutoka kwenye street kupigana na tear gas, kupigana na risasi, haya mambo si ambayo yako katika sheria zetu. Na sasa hofu ambayo liko sasa hivi nataka niwahakikishie, hofu kubwa sana ni kuwa wanasiasa ambao ni political class ama wale wako katika tabaka la kisiasa wako na wasiwasi sana. Manake sisi sasa Tuko kipaumbele kuzungumza na watu, kuzungumza na askari, kuzungumza na raia wa Kenya, waweze kuzungumza lugha moja ya kuweza kubadilisha katiba, kubadilisha nchi yetu ya Kenya iwe ni nchi ambayo inafuata sheria na kufuata katiba. So wale watu hawakukeuka sheria, hawakukeuka katiba. Waliweza kuuliza maswali. Maanake mtu kama Hiram alikuwa amepostiwa several places, ile tunaitanga kule ambao ni kumekauka kidogo. Alikuwa amepitia kule na ilikuwa ni miaka yake sasa ya kukuja mahali haba ni kidogo aweze kuwa na familia yake. Lakini tumeona katika sheria na katika security agencies zetu yale mambo ya posting ama kupeleka mtu hali kule mbali imekuja ni kama hali ya kuweza kumwadhibu mtu. Haya mambo haipaswi kukua katika nchi yetu ya Kenya. Yes.
Alright.
Yes.
Nataka tuende kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Standard hapo na definitely uko na nakala yako hapo, Mheshimiwa Patrick Osoi, na 20 Kenyans have moved to court accusing President Dr. William Ruto, top security chiefs and the Auditor General of shielding DIG Eliud Lagat from murder charges over the death of whistleblower Albert Ojwang.
Naam.
Wewe ni expert pia wa maswala haya ya kiusalama.
Kabisa, yeah.
What is your take?
Wacha nisungumze sasa si kama mwanasiasa. Nisungumze sasa kama mtu ambaye mtaalamu Ya kisalama.
mtaalamu wa masuala ya kiusalama.
Kitu cha kwanza, nchi yetu ya Kenya kuna vitu ambavyo huwa tuangazii sana sana katika sheria zetu or in any criminal procedure. Kuna kitu inaitwa mens rea and actios rea katika sheria ambapo inazungumza circumstances ama yale mambo yalifanyika kivipi. Leo hivi Sali unaweza ua mtu lakini circumstantially ikakuwa wewe si muuaji, unaakisiwa katika manslaughter ama unaakisiwa kuwa that ilikuwa unajikinga na ule mtu akaweza kukufa. So yale mambo ambayo ninashuhudia leo ni kuwa that ndio haya mambo yaishe, lazima tuende katika kiini, na ndio pia katika fighting brutality and impunity. Hiyo ndio mambo tunazungumzia sana. Tusiangazie sana hawa watu ambao wanatumwa, tuangazie ni nani anawatuma. Na hiyo ndio nia na tunapaswa tunaambia Wakenya lazima tubadili njia zetu za kukabiliana na uhalifu katika Kenya. Hatuwezi toka kwenye street kuandamana tu, kuandamana peke yake. Hapana, inatosha. Sasa hivi Wakenya waliandamana either pale mpaka pale Vigilance House ama mpaka pale katika manake National Police Service Commission na IG na wale wengine wanatosha. Hata si rais peke yake, rais inatosha kuweza kumwambia Lagat, hii mambo imekupata na kwa sababu ya the community ya security agency, tafadhali tunaomba ujiondoe. Manake the security agency or the police service ni kubwa kuliko mtu mmoja.
All right.
So kwa hivyo haya mambo ninayoiangalia hapa na kuangazia yalifanyika ambapo haikupaswa kufanyika vile. Manake the fact is mule mtu ambaye alitoa amri circumstantially, we call them accomplice to murder. Whether yeye alihusika direct lakini ama indirect, lakini kama aliweza kumentioniwa katika pale, lazima tujue alihusika katika ile mauaji, katika something we call accomplice to murder.
Accomplice to murder.
Yes.
All right.
Kwa hivyo hii gazeti ya leo nataka nizungumze na nimweleze Rais William Ruto na National Police Commission na IG, tafadhali, tafadhali, wacha tusirudie yale makosa ambayo yamefanyika. Wakenya wamesema yeye makosa imefanyika. Wanangoja siku mbili tatu, wanasema Wakenya ni watu wa kusahau. Na naomba tafadhali Wakenya, tusiwe watu wa kusahau. Manake wanasiasa wanajua Wakenya unajua ni vipi, ni watu wa kusahau. Wakenya unajua ni vipi, tukiwaletea empowerment wataangalia sisi sasa kama wale ambao tunakita ama tunaweza kukabiliana na zile shida wanazopitia. Sasa hivi umeona ma empowerment zimekuwa mianza kuwa mingi mingi. Na wacha nikwambie Sale kitu moja. Tusipojichunga kama Wakenya, mwaka ambao unakuja, the next one year, Dr. William Ruto na serikali yake itafanya empowerment ingine hapa na mambo mengine, tuanze kuangalia na kuangazia, ala, kumbe hawa watu ni wazuri. Lakini mimi nitakuwa kimbao mbele na nitaweza kuwa kimbao mbele mpaka wa leo kueleza mtu hawezi kunajisi, hawezi, alafu upate mimba, alafu akuletee zile Pampers kukwambia na kuchungia mtoto. Haiwezekani. So ile kitu ambapo tunapaswa kuzungumza ni kuwa that haya mambo ambayo tunaangalia na tunaangalia sasa hivi katika security organs, the National Security Council need to deal with this issue because even to date ni mambo ambayo katika mioyo ya Wakenya na hatutaki mambo ya kuandamana ndio watu wasikie. Wakenya wakisema hili jambo halitakikani, manake serikali ni yao, si ya William Ruto. Serikali ni ya Wakenya. Waweze kufanya vile inavyotakikana. Lakini serikali ya leo, Sali, hakuna mtu anasikiza. Wanaamka nyumbani, vile wanavyofikiria kufanya ndio wanafanya.
Yeah, nataka nipatie msikilizaji nafasi angalau kama ataweza kutupatia ama kama ataweza kukuuliza swali mawili matatu, lakini tunavyoona hivi sasa ni kwamba naona umenotice hiyo ya kwamba wanasiasa wameanza kujipanga in such a way that tumeanza groupings mbalimbali you know? Kuna wale ambao wanasema wataenda na former deputy president Rigathi Gachagua. Kuna wale ambao najua katika upande wako kule uko na Uko na FBI na lakini kuna governor anatembea na yeye ameanza na watu wake.
FBI sasa. Nimeona ile joto tumbo joto lile.
ile, ile Tumbo joto iko pale. Kwako utaenda solo ama ni kuna watu ambao umeanza ku group now, their conversations na watu wengine na other political leaders?
Nataka niseme hivi na nisungumze kwa uwazi. Unless zile vikundi viweze kukuja kutusapoti sisi, sisi kama wanarika, the Gen Zs and millennials, for that sake, hatuna nia yoyote ya kuungana na mtu yoyote. Manake wale watu ambao tunataka kuungana nao, unless waungane na sisi, watupe ile experience wanayo, tuweze kuendesha nchi mahali tunavyotaka, ni watu ambao wamestaafu katika serikali ya Kenya. Ni watu ambao wamepita miaka ambayo ya kusema they are struggling with unemployment in this country. So there is no day, na nataka nizungumza nieleze Wakenya, hakuna siku mtu ambaye amestaafu, mtu ambaye amefika miaka ya kustahafu ataweza kuelewa mambo ya unemployment katika nchi yetu ya Kenya. Ni sisi vijana tukaweze kuungana, kushirikiana, kushikana, tuweze kutengeneza nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi kama Patrick Osoi na kama niseme kiongozi katika ukingo wa vijana, ni kusema kuwa hakuna siku tutaweza kusema that tunaungana na mtu fulani. Either waungane na sisi, tuelekee katika jikoni. Maanake nimekueleza tena, hakuna kukaa katika meza, hakuna mambo ya mazungumzo. Mambo ambayo tunazungumza ni kuwa that the Kenya has to change. The direction of this country has to change.
Walikufinyafinya huko ulikokuwa huko?
Hawezi nifinya, na nimeeleza Wakenya tena na nisungumze tena, manake nilikuwa katika ile hiyo iko nini, ile interview, nikazungumza, wakadhani, ah, huyu jamaa alisema hawezi shikwa. Sikusema siwezi shikwa na sikusema kuwa ninaweza pigana na polisi, lakini yangu ni kuwa nikihitajika na polisi, usiwe na vituko mingi, usipigane na polisi. Wale polisi ni kutumwa wametumwa. Waenda wasijisalimishe kwao, wakupeleka mahali wanakupeleka. Hata usiwe na hofu. Wale polisi na polisi wengi wako na utu. Polisi wengi ni vile tumekuwa na hisia fulani tukifikiria mapolisi ni wabaya, lakini polisi ambao wanatumwa katika kazi fulani, hata ukiona kama amefanya uhalifu fulani, ni kwa sababu labda ameona maisha yake iko katika hatarini. Lakini the fact and I want to tell Kenyans, shida si wale polisi, shida ni wale watu ambao wanawapa amri ambazo ni dhoofu, na hiyo ndio kabisa lazima tupigane nayo katika our fighting brutality and impunity.
CS Murkomen anafanya kazi nzuri, eh?
Kazi gani? Sasa niulize jameni, mimi mwenyewe tumetoka korokoroni, hata ngoji hata kidogo ule udadisi ama ile investigation ama ile upelelezi ishe, ameanza kufanya judgments, na yeye hata si jaji. Yeye ni mtu mfanyikazi wa serikali, mfanyikazi wa wananchi wa Kenya. Instead yeye atulie tu, asiseme kuna watu fulani wamepatikana, tunaomba tafadhali kitengo chetu cha upelelezi mkaweze kuweza kuwahoji na kupata kama kuidhinisha kuwa kama ni militia. Yeye anasema kuna vikundi nimeona wakimangamanga, sijui tutadili nao, na nikajiuliza mimi kama nani? Manake wewe si yeye anadili na sisi, Ni sheria ambayo inapaswa kudeal na Mkenya. Mimi kama nimekosea kama Patrick Osoi, si mtu binafsi, iwe ni rais, iwe ni CS, anapaswa kudeal na mimi. Ni sheria ya Kenya ambayo tunaidhamini na tunaiamini, lakini hawafuati. Hata sahau vijana ambao wameweza kupata itilafu kidogo, manake probably hawakuwa wametesti pesa ama hawakuwa wametesti power. Hata viongozi wengine ambao wako katika ukingo wa opposition ama ukingo mwingine. Tofauti yangu ama sisi ni kuwa that mimi mahali nimetoka ama sehemu professionalism professional ambao nimetoka. Kitu cha kwanza nataka nihakikishie Wakenya, tumefinywa tukaweze kuingiana na kitu inaitwa selfless. Hatuna nia yoyote. Na Mungu nataka kuambia Sali, hakuna chochote mimi naweza pewa kuweza kusema mimi nitaondoka katika hii ndoto. I can only drive one car at a time ambao ninayo. I can only sleep in one bed at a time ambao ninayo. I can only dress in one cloth and wear in one shoes at a time. So sioni chochote ambapo mtu anaweza kuja kunilipa kuniambia tunakulipa haya ndo ukaweze kusahau ili ndoto. Manake hii hayo mazungumzo yamefanya Wakenya wakateseka. Mazungumzo tu, manake watu wanaenda kujifaidi pale. Na nitetea hao vijana manake kama Makore alikuwa ni kijana mdogo. Hajaweza kukua katika zile excitement. Yeye ameona watu wanamrecognize, ni mtoto. Ataweza kuingiana na yale maneno. Nizungumze kwa mtu kama Morara. Niona juzi anajaribu kunitusi ama kutusi katika FBI. Na nikazungumza nikamwambia wewe ni kijana kama mimi. Na nilisema sikutaka hata kupigana na wewe hata wakati nilijua intelligence fulani ambapo waliweza kupiga na serikali kusema that unajua Morara tunataka tukuweke katika TV that uko na deni kubwa sana ya taxation. Manake tunataka tukutoe katika ukingo wa siasa na tukupe pesa ya wewe uende ukasherehekee nayo. Na Sali nataka nikuhakikishie, toka hapa Mombasa Road ambapo wanauza furnitures. Enda uniangalilie ni kampuni gani ya furnitures inalipa over 1 million taxes. Ati unauza furnitures and all that stuff. So yale mazungumzo hatutaki kuzungumza. Sisi tofauti wetu na wale watu wengine ni moja. Mimi kama soja, this is what we believe. And nimetoka katika KDF na Special Forces. We believe in loyalty. We believe in duty. We believe in respect. We believe in selfless service. We believe in honor. We believe in integrity. And we believe in personal courage. That is what Patrick Osoi present and represent as a person. Yes.
Asante sana my good friend Mheshimiwa Patrick Osoi, presidential candidate come 2027.
Labda Yesu akuje, ndo labda Patrick Osoi hatakuwa rais ama sitakuwa kwenye debe.
Lakini as it is right now,
as long as tutakuwa katika nchi hii na Mungu atakuwa amerudi, Patrick Osoi lazima awenye kwenye debe na si kwa debe peke yake. Ushindi lazima tuuchukue. Manake Vijana we have over 15 million.
All the best. All the best.
Sasa what else do we want?
All the best, Mheshimiwa Patrick Osoi.
Nashukuru.
And definitely tuko hapa, tutazidi kutatafutana tena tuje tuzungumzie sasa manifesto yako.
Natumai umeelewa fighting brutality ni gani?
Nimeelewa, Nimeelewa.
Umeelewa kabisa.
Kwa hivyo si kikundi haramu.
Hii ni kikundi ya kila mtu ambaye amechoka.
Yani kikundi ya kila mtu, kila mtu ambaye amechoka. So you're fighting brutality and impunity All the best.
In no manner.